Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni. Issue hii bwana si nyingine bali ni ile deal nzito ambayo au ni moja kati ya movement ambazo amezifanya Diamond Platnumz kwenda kule Marekani. Sasa Harmonize kuna kitu kizito kweli kweli ameamua kukifanya, na hatujajua kwamba lengo la Harmonize ni nini, lakini kuna uwezekano mkubwa sana wa Harmonize akawa ameharibu plani nzito za Diamond Platnumz ambazo bila shaka zilikuwa ni kwa ajili ya albamu yake ye mwenyewe Diamond. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tunafahamu kwanza kabisa mtu mzima Diamond Platnumz bwana anapenda sana kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Tumemwona akifanya kazi na wasanii kutoka Paris, kutokea Congo, kutokea Marekani, kutokea sehemu nyingine tofauti tofauti kama vile Nigeria, South Africa na sehemu nyingine kibao hapa duniani. Lengo ni kuhakikisha kwamba mziki wake unapenya huko kote, na ni kitu kizuri kweli kweli ambacho kinaweza kikaleta positive impact katika game ya Bongo Flava na katika mziki wa Diamond Platnumz pia vile vile. Lakini ukiachana hayo yote, sasa tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana alikuwa nominated katika tuzo za BET hivi karibuni tu na alikwenda kule Marekani, lakini kwa bahati mbaya hakupata tunzo ile, lakini alibaki kule kwa ajili ya kuendelea na project nyingine za kimziki, ambapo Diamond bwana inaonyesha kabisa kwamba alienda kwa ajili ya kufanya kazi na wasanii wengi tu wa kule Marekani kama wakina Busta Rhymes, wakina Snoop Dogg na wengine kibao. Sasa kuna baadhi ya wasanii ambao pia inaonyesha kwamba Diamond amefanya nao kazi kutokea bara la Asia, na wote walikuwa kule Marekani ni wasanii ambao wanafanya kazi vizuri, yani ni worldwide artist ambao wanafanya vizuri au wanafanya poa sana katika nyanja za kuvuka mipaka ya kutoka huko katika machimbuko ya mziki wao ulipo. So Diamond bwana ni kwamba tumemwona of course na hawa wasanii, na hii yote connection imetokea kutokana na urafiki wa karibu ambao upo kati yake yeye na Swizz Beatz. Tunafahamu kabisa kwamba Swizz Beatz bwana ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwanza kabisa walipenda sana ile genre ya mziki kutokea pande za Afrika Mashariki, na hiyo imesababisha yeye kuwa karibu sana na Diamond Platnumz. So kitu kingine ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna kazi ambayo Diamond inasemekana kwamba alikuwa ameamua kufanya. Moja kati ya miongoni mwa wasanii ambao Diamond bwana amefanya nao kazi kule Marekani ni huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Diljit Dosanjh. Diljit Dosanjh huyu ni msanii ambaye anaonekana kabisa kwamba ana mahadhi ya India, ambaye na yeye pia amefanya kazi na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond alikuwa akishare picha akiwa na wasanii tofauti tofauti wakina Akon, Wiz Khalifa, Snoop Dogg, bila kumsahau wasanii wengine kibao, na tumemwona Diamond akiwa na hangout na kuattend katika party nyingi tu ambazo zilikuwepo kule Marekani, ambapo kulikuwa kuna A-list artist wa kule Marekani kama wakina Drake, nao pia walikuwa wana attend katika party ambazo pia Diamond naye pia alikuwa invited. So hiyo ndio issue ambayo imehappen. Lakini msanii huyu sasa kutokea pande za India ni kwamba kuna collab inasemekana kwamba walifanya na Diamond alishare picha katika ukurasa wake wa Instagram kwamba alikuwa akifanya kazi na mtu mzima huyo jamaa, na pia vile vile hata tumepita pia katika page ya huyu jamaa, kwa sababu Diamond alikuwa kila akishare video au akishare picha na wasanii ambao anakutana nao kule Marekani, alikuwa mara nyingi sana aandiki caption, au hata kama akiandika caption basi ni caption fulani hivi za mafumbo. Lakini sasa inaonekana kwamba amefanya kazi na huyu msanii wa kutokea India, na tumefuatilia vizuri kwa ukaribu tukajua kabisa kwamba ni kweli, na yeye mwenyewe huyu jamaa tumefuatilia page yake ya Instagram tukakuta kwamba ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz, ameposti picha nyingi tu. Yani ameposti picha nyingi tu takriban 6 akiwa na Diamond Platnumz wakiwa katika hiyo studio session wakiwa wana record, na vibe ilikuwa nzuri kabisa, na inaonyesha kabisa kwamba moja kwa moja ngoma itatoka hivi karibuni au itatoka katika album ya Diamond Platnumz. Lakini sasa kitu ambacho huyu jamaa aliandika ni kwamba alidokeza kwamba ni wimbo wa aina gani wamefanya na Diamond, na aliandika kwa maneno ya Kiswahili kwamba nakupenda Regina Oh, yani kama unakumbuka Nakupenda Regina, hii ni ngoma ambayo Nakupenda Regina ni ngoma ambayo Lacey alishawahi kutumika kama video vixen hapo zamani sana. Kwa watu ambao wa mwaka 90 90 2000 huko watakuwa wanaelewa nini nazungumzia. So hii ni moja kati ya ngoma ambayo ilishawahi kutrendigi zamani mno, na kwa kipindi hicho basi ni kama vile kuna uwezekano kwamba ikafanyika remix ambayo huyu Diamond amemshirikisha huyu msanii wa kutokea huko India, kwa sababu ni ngoma fulani hivi ilikuwa ina mahadhi ya Kihindi. Sasa jamaa ameandika hivyo, afu akaandika akamtagi pale Diamond Platnumz, akaandika kwamba Bueti hepiare bande siye bueti meza aya kam karke. So hiyo ni maneno ambayo ameandika hapo kwa Kwa Kihindi nadhani, ila katika lafudhi fulani hivi ya kusomeka. So baada ya hapo akaandika pale hashtag India, hashtag Swahili Nation, hashtag Punjabu, hashtag Diamond Platnumz, hashtag ye mwenyewe Diljit Dosanjh. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa of course Swahili Nation ni inasemekana kwamba Swahili Nation hii ndio jina la album ya Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho amekifanya Harmonize sasa ni kwamba tumeshaona hapo kwamba huyu jamaa amedokeza kwamba Nakupenda Regina ndio kama vile jina la wimbo huu ambao amefanya na Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize leo katika Insta story yake ameposti moja kati ya watu ambao walikuwepo katika ile ngoma, kwa sababu ile ngoma kwa kuna watu wawili ambao katika wale watu wawili ambao wamefanya hiyo kazi, mmoja wapo yuko na Harmonize pale nyumbani kwake pale Konde Gang Headquarters, na akamrekodi jamaa wakati anapiga naye story. Sasa hii kitu ni kwamba watu wameanza kureact kwamba je, ina maana kwamba Harmonize anataka kufanya kazi na huyu jamaa ambao ngoma itaitwa Nakupenda Regina. Na ukumbuke tu kwamba kule pia Diamond Platnumz na yeye pia anafanya kazi na ameshafanya kazi na Muhindi, wamesharekodi kule Marekani, na inasemekana kwamba ngoma hiyo pia ina mistari hiyo ya Nakupenda Regina. Sasa hapa kumekuwepo na kama vile mzozo kwamba Diamond ina maana kwamba alikuwa anataka kuiba kazi ya huyu jamaa hapa au la, kwa sababu huyu jamaa ndiye mtu ambaye alitengeneza ile ngoma ya mwanzo kabisa Nakupenda Regina ya Kiswahili ambayo inasemekana kama vile Diamond anataka kufanya remix labda. Sasa je, amemshirikisha katika swala hilo, katika swala zima la permission na vitu vingine kama hivyo au la? Sasa Harmonize alikuwa anarekodi kama vile anadondosha dongo upande wa pili, maana alikuwa akimrekodi huyu mshikaji mwenye hiyo ngoma mwenyewe, alafu akawa anacheka sana. Hebu msikilize hapa.
Bwana ndio. Bwana shwari. Kupenda Regina.
Yeah, so huyo ndo msanii.
Nakupenda Regina, nakupenda Regina.
Yeah, so huyo ndo msanii ambaye aliyeimba hiyo kazi, na huyu ni huyu jamaa hapa mwenye asili ya Kiswahili ambaye alikuwa katika hiyo ngoma pia, ambao inasemekana kwamba Diamond anataka kufanya remix huko ameshafanya remix huko Marekani. Sasa Harmonize kuposti hii kitu, watu wanajiuliza kwamba lengo lilikuwa ni nini. Kwa kuna mtu hapa anasema kwamba bwana huyu Makonde ana fujo sana, keshamuharibia mwenzie tayari. Diamond alionekana alitaka kutolea hii nyimbo remix, yeye keshaharibu. Kwa hiyo lengo hapa inaonekana kwamba watu wanadai kwamba Harmonize kama vile anaharibu issue ya Harmonize, anaonekana kama vile anataka kutoa sorry, Diamond anataka kutoa ngoma remix ya hii nyimbo ya Nakupenda Regina, lakini Harmonize huyu kama vile ameharibu kwa sababu yuko tayari na yule jamaa ambaye mwenye wimbo wenyewe original. Sasa hatujajua kwamba malengo ya Harmonize kufanya hivyo ni nini. So sema kuna mtu hapa mwingine amepost akasema kwamba bwana sema kimeumana na hisi Diamond alikuwa kwenye harakati za kuiba nyimbo ila Harmonize keshaharibu kila kitu. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So watu wanajiuliza kwamba kwa nini Harmonize amefanya hivi, na tunalifuatilia kiundani zaidi hilo swala, tuone nini hasa ilikuwa ni lengo. Tutakuletea update kiundani zaidi deep, tuta dig deep and then tutakuletea update. Cha msingi kuwa karibu na channel yetu, pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na kisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.